Wanasema siku zote Kiswahili kitukuzwe kisifukuzwe. Ni kwamba wabunge hii leo wamejadili kubuniwa kwa baraza maalum la Kiswahili nchini, na baraza hilo litawezesha kuhakikisha kuwa Kiswahili kinaenziwa kote. Na bungeni leo wabunge walihakikisha wanawasilisha hoja zao kwa lugha teule ya Kiswahili. Sikiza.
Ni muhimu tujue kwamba lugha ya Kiswahili ni lugha unganishi katika Afrika Mashariki, na vile Baraza la Afrika Mashariki linazidi kuongezeka. Sasa DRC Congo imeingia na mataifa mengine yanaingia. Ni vizuri kwamba tuwe na lugha ambayo inaweza unganisha Afrika Mashariki, na lugha ambayo inaweza unganisha Afrika Mashariki ni lugha hii yetu tukufu ya Kiswahili.
Ukabila utaisha ndani ya hii nchi wakati ambapo sisi sote kwa kauli moja tutakubali kuongea lugha adimu, lugha ya Kiswahili, lugha inayounganisha kila mtu. Na Mheshimiwa Spika, nikupe mfano mzuri. Angalia wanasiasa wakati ambapo wanaenda kufanya siasa mashinani wakiomba viti mbalimbali. Hawazungumzi lugha ya Kizungu kwa sababu wanajua hawatafua dafu, kwa sababu wanajua sera wanayotaka kuuza haitaeleweka ikiuzwa kwa lugha ya Kizungu ama lugha ya Kimombo. Ndio maana tukifika mashinani sisi hupiga siasa na lugha ya Kiswahili, sisi huomba kura na lugha ya Kiswahili, lakini pindi tu tunapoapishwa na kuvaa masuti na kuja katika bunge hili tunajifanya wazungu zaidi ya wazungu wenyewe. Mheshimiwa Spika.
Shida tunayo hapa Kenya kubwa kushinda shida yoyote ambayo imetukataza tuendelee ni utengano na ukabila. Tukimaliza hiyo, Kenya itaendelea. Kwa hivyo tunahitaji chombo ambacho itaunganisha Wakenya wawe kitu kimoja. Na mimi nafikiri tukiwa na lugha moja ambayo sisi zote tunazungumza, hiyo itatusaidia.
Babu Owino, yeye ni mtu wa kuongea lugha ya Sheng, pamoja na kule mjumbe wa jirani yangu ya Saboti, Mheshimiwa Caleb Amisi. Hawa ni vijana ambao lugha yao ni Sheng, na hiyo ni kupoteza lugha yetu ya Kiswahili, kwa sababu Sheng sio lugha ambayo inaeleweka kwa Wakenya wengi na taifa nyingi.